اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, vipenzi watukufu, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kuamkieni salamu za watu wa peponi na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama liyaumu, ama siku ya leo, kama kawaida yetu, katika masiku yaliyopita tulikuwepo tumezungumzia kisa cha binti na mumewe waliibiwa pesa ndani, yani majini ndio waliokwenda kuiba zile pesa. Halafu kuna pesa zilikuwa katika Qur'ani, pesa zile zikashindikana kuchukuliwa na wale majini. Tukasema huu ndio muujiza wa Qur'ani, na muujiza wa Qur'ani utabaki mpaka siku ya Kiyama. Na hii kuonyesha wazi kwamba Qur'ani ina nguvu kiasi gani. Waliwezaje kuchukua pesa sehemu nyingine wakashindwa kuchukua pesa katika Qur'ani? Ndugu yangu mtazamaji, ulikuwa na shauku na raghba na kiu kweli kweli kutaka kujua kwamba hizo pesa walizichukua chukua vipi, na nyinyi mlijua juaje kwamba pesa hizi zimechukuliwa na hawa majini? Nikasema nikipata wasaa na fursa na time, basi nitakuja kukieleza hichi kisa kwa marefu na mapana yake biidhnillahi alkarim. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kisa hiki tunakieleza si lengo na makusudio wewe uburudike useme mashallah tunastarehe kweli kweli na visa vya Maalim Shabani vinasisimua, visa vizuri. Hasha wakalla. Makusudio ya kukuletea hivi visa kwamba kama upo ndani ya ushirikina, wewe mtu wa matunguli, wewe mtu wa masala ya ushirikina, toka huko kwenye ushirikina, njoo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Toka huko kwenye masala ya kichawi, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunawaletea hizi klipu na tunawaletea hivi vipindi. Makusudio ni watu kubadilika kutoka sehemu ambayo si anayopwekesha Allah, watu waje katika tauhidi. Kuvikanusha si wallah, kinyume na Allah, basi vitu hivyo vyote haviwezi kufanya havina manufaa wala havina madhara. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba siku miongoni mwa masiku mimi nilikutana na huyu bwana, na ndio hapa tunapokuja kusema kwamba Allah amesema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah ameteremsha Qur'ani, shifa ni ponyo, ni muongozo, ni rahma kwa waumini. Qur'ani hii kwa kweli hatofanikiwa ndani ya Qur'ani hii kwa dhalimu isipokuwa kwake ni hasara. Na ndio maana madhalimu katika Qur'ani huifasili kwa akili yao, huifata maandishi yani hufata ile Qur'ani kutokana na maoni yao vile walivyo. Kutokana na Qur'ani hiyo madhalimu hawatoweza kufanikiwa isipokuwa wale watu waliokuwa waumini wa kisawasawa. Ndio maana pointi yangu nimesimamia kusema hapa wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun. Qur'ani hii ni shifa ya kweli, wala si maskhara, ni shifa ya kweli Qur'ani. Na ndio maana Allah akasisitiza anasema ya ayuhan nasu Qad jaatkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Subhanallah. Qur'ani maneno haya ni ya Allah subhanahu wa ta'ala asema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongezea anasema, man lam yashfi bilqur'ana fala shifaa lahu, mtu ambaye hawezi kupona kwa Qur'ani basi sidhani kama kuna kitu kinaweza kumponya, si kiimani, si kimuongozo, si kivyovyote. Japo tunaweza tuna miongozo yetu ya kidunia ambayo tumejipangilia sisi wenyewe, lakini miongozo hii haiwezi kuzidi muongozo wa Qur'ani. Muongozo aliouleta Muumba utakuwa ni juu, japo sisi kwa fikira zetu, kwa mipango yetu na akili zetu tunaweza tukaona kwamba Qur'ani haiwezi kumuongoza mtu. Qur'ani ndio kitu cha kwanza. Mfano kama leo watu kutokana na utandawazi wanasema Uislamu kama unamdhalili, yani unamdogesha mwanamke. Ndio nafikia mpaka wengine huropoka husema kwamba mwanamke, mimi ninavyoona, tumeona kwenye klipu mbalimbali, sitaki kuzungumzia hayo kwa sababu ukimjadili mtu mjinga na wewe unaweza ukawa mjinga, ushafahamu? Mtu kama ukiwa unamjadili sana, matokeo yake na wewe unaweza ukawa ukapichuka hata mipaka. Lakini kiufupi kwamba hakuna kitu kilichompa thamani mwanamke kama Qur'ani. Kutokana na thamani hiyo, mpaka kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura maalumu, Suratu Nisa, surati mwanamke, Suratu An-Nisaa, sura inayohusiana na mambo ya wanawake tu. Niambie kwenye Qur'ani wapi iliposema surati rajul? Sura mwanaume, au kuna sura ambayo inasema surati rajul, surati mwanaume? Hakuna. Hii Allah nafasi amewapa wanawake upendeleo. Thamani ya mwanamke Allah kwa kuithaminisha avae mvazi ambalo kiwiliwili chake kisiwe kinaonekana kwa kila mtu. Leo dhahabu unaweza ukaikuta ikaonekana tu hivi, au hivi leo wewe uje uuziwe ndizi iliyomenywa, yani ndizi ishamenywa kabisa afu umewekewa hapo, wewe unapita ununue. Sidhani kama ndizi hiyo itapata hata mteja hata mmoja. Ndizi hiyo haiwezi kupata mteja hata mmoja, ile ile iliyofichwa itapata wateja. Na Allah kwa kuliona hilo, leo kichukuliwa chakula tu hivi kitiwe kwenye sahani, alafu kiwekwe pale, tandikwe meza hivi, alafu mnaitwa wateja, karibuni jamani, karibuni. Chakula hichi sidhani kama kitapata mtu wa kukinunua au kitapata mlaji. Leo uchukuliwe mfano, uchukuliwe mchele huu, mchele huu haupo kwenye package, uwekwe tu hadharani hivi, umwagwe hivi, umwagwe, si ndani ya duka, sehemu tu patandikwe tu hivi kama kiroba au tandikwe kama nini lailoni, alafu mwagwe mchele pale, alafu jamani, mchele huu mavumbi yanapita na nini, sidhani mchele huu kama utapata mnunuzi. Kwa nini? Haujahifadhiwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona thamani ya mwanamke akamtengezea, akamwamrishia mavazi special ayavae, kwa sababu kiwiliwili chake ni thamani. Kikionekana onekana tu hivi kitakosa ile thamani yake. Lakini watu wa leo wakaona kwamba wamvue mwanamke nguo zote, abakie na nguo ya ndani, alafu akae kwenye tangazo la biashara fulani, ile ndio kumpa thamani mwanamke. Hivi kiakili tu ile ni thamani au ni kumdhalilisha mwanamke? Angalia hafla yoyote, shughuli, kuna mwaliko mkubwa, mwanamume anavaa suti nzuri, mwanamke anavaa aura na maziwa nje. Hivi huku ni kumtukuza mwanamke, ni kumdhalilisha mwanamke? Angalia sehemu yoyote, mwanamuziki yoyote kaenda sehemu kupiga mziki, sijui mwenyewe anafanya mziki, kamwe hawezi kuenda na mwanamke kavaa stara. Lazima ivaliwe nguo ya aura hivi ndio ionekane kwamba yule kacheza mziki bora. Sizungumzii mziki ni halali au haramu, la hasha. Pointi yangu ilikuwa ni kuelezea ile mada ya shetani yule wa kijini alichukuaje pesa. Hiyo ndio mada yangu, lakini kwa sababu nimeisoma aya inayosema ya ayuha nnasu qad jaatkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, muongozo na ni rahma kwa waumini. Wa shifaa'un lima fi suduri, ni ponyo iliyokuwa katika vifua vya watu. Qur'ani hii hudan, muongozo. Damani nikasema Qur'ani ni muongozo wa kweli kweli. Ndani ya Qur'ani ndo kuna thamani ya mwanamke, ndani ya Qur'ani kuna thamani ya mtu. Wewe angalia, wewe si mtu Muislamu, si Muislamu, waishi sehemu fulani, yani upande wako wa kulia kuwe kuna jirani, Upande wa kushoto kuwe na jirani sio Muislamu, upande wa kulia kuwe na jirani sio Muislamu, mbele yako kuwe na jirani sio Muislamu, na nyuma yako awe na jirani sio Muislamu. Lakini unaambiwa haki za ujirani ziko pale pale, pasina kuangalia dini yao, pasina kuangalia chochote, uwatekelezee ile haki ya ujirani. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa almu'minu yasba'u binafsihi wa jaruhu ja'i'u ila jambihi, si muumini wa kweli yuwashiba yeye na tumbo lake na familia yake, wajaruhu ja'i'u ila jambihi, na jirani yake yuwalala na njaa. Bila kumaanisha jirani yule ni Muislamu au si Muislamu, sharti ujambue kwamba jirani yangu je, kashiba? Je, ndio tunavyofanya sisi wenyewe? Hilo hatulifanyi, lakini tuangalie, je, amri ya Mtume na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaamrisha vipi kuhusu jirani? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, nilichelea Jibril atakuja kuniletea wahai kuwa jirani atakuwa ni mrithi. Yani ilifikia hatua kidogo jirani awe mrithi kutokana na namna jirani alivyotukuzwa. Huu ndio Uislamu. Ndio pale niliposoma hii aya, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Sio shifaa tu, sio rahma tu, wa rahmatun rehma si kwa waumini tu. Qur'ani hii pia ni mwongozo kama Allah alivyosema, hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hichi kitabu hakina shaka ndani mwe ni mwongozo kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tulikopo tunaelezea kuhusiana na Qur'ani kuwa ni rahma na ni ponyo. Tupo pale pale kwenye mada yetu kwamba yule shetani wa kijini tulimjua juaje na alikwenda kuchukua pesa kinamna gani. Huko ndiko kwenye mada yangu, huku nilikopo napita. Ndugu mtazamaji, kameramani wangu ananiambia muda umetutupa mkono, nimekula muda kweli kweli, lakini nasema kwamba njoo kipindi kijacho, kwa sababu hichi kipindi ni kirefu, inawezekana ikapatikana episode kadhaa kwa ajili ya kuelezea na mbele tujifundishe, tuone utukufu wa Qur'ani. Nyuma ya kamera akisimama vema Bwana Hafidh Suleiman Ibn Sultan akihakikisha kwamba hili gurudumu linakwenda sawa sawa. Ni mimi ndugu yako Maalim Shaban. Usiache kufuatilia kipindi tunachokuja, mada iko pale pale, ila nilikula tu muda kidogo kutokana na aya niliyoisoma, basi imenipeleka sehemu ambako tukukusudia kuzungumza huko, lakini pia ni faida kwa ndugu zetu watazamaji na wafuatiliaji wa Maalim Shabani online. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, usiache kufuatilia kipindi kinachofuata. Vipi yule jini alichukua pesa na tulimtambua vipi kwamba jini ndiyo aliyoiba zile pesa mle ndani? Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Bila kuwasahau hapa tulisema tuna dawa ile inaitwa Head Farm. Allahu Akbar, hii inaitwa Head Farm. Dawa hii ndugu mtazamaji, umeiona Head Farm. Hii ni dawa ya jino, jino lililoshindikana duniani kote. Kama kuna jino limeshindikana huko, ushang'oa meno mengi, jino labda limetobolewa na wadudu, hulali kwa sababu ya jino, ichukue hii Head Farm. Ni dawa mucharabu sana. Hiki unavyokiona ni dozi kamili imekamilika. Ukitaka kumaliza kabisa mchezo, uweza ukachukua hizi mbili, kama ni lile jino la muda mrefu sana, hakuna kung'oa jino. Head Farm ndio mpango mzima. Itafute hii dawa, si ghali. Hii dawa ni bei rahisi sana, anaweza hata yule mtu wa hali ya chini anaweza kuipata hii dawa kwa bei nafuu sana. Ndugu mtazamaji, itafute hii Head Farm. Hii ni dawa ambayo inatibu jino, hufanya kinywa kuwa kizuri, huleta harufu nzuri, hutibu fizi zilizovimba. Kinywa unapiga mswaki unatokwa na damu, tumia hii Head Farm biidhnillahi alkarim, wallahi utakuwa hiyo hali ya kutokwa na damu na hiyo hali ya jino kuuma, jino limetobolewa na wadudu, hii inaua mpaka wale wadudu wame, na utawaona kabisa wadudu. Dawa hii haunywi, bali unaachamia namna hivi, ule mvuke ndo unaingia, utaona. Dawa hii huenda kutoa mpaka usaa uliokuwa chini ya meno unaosababisha jino kuuma. Sometimes utakuta jino la uma la vimba, kumbe chini ya jino kuna usaa umevimba, kuna usaa umeweka. Usaa ule unakwenda kufyonzwa na hii dawa, utauona mwenyewe kwa macho yako biidhnillahi alkarimu. Ndugu mtazamaji, tafute Head Farm, itakusaidia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tuna pia Ibtalu Sihir. Jamani, hii Ibtalu Sihir itafuteni, wallahi itafuteni kokote mlipo, itafuteni Ibtalu Sihir. Tena itafuteni Ibtalu Sihir, tafuteni mafuta ya Hizbul Bahari, tafuteni na haya Mau Shifa.
Hii inaitwa dozi kamili. Ukipata hivi vitu vitatu, khalas biidhnillahi alkarim, shekhe, huo uchawi unayekusumbua kwa uwezo wa Allah utakuwa ni wenye kwisha humo tumboni mwako. Ndugu mtazamaji, nisikupotezee muda, hii nilikuwepo tu katika kukukumbusha mafuta ya Hizbul Bahar Ibtalu Sihri ipo bado ipo. Tunasema ndugu wapenzi watukufu, ipateni Ibtalu Sihri, itawasaidieni katika majambo yenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.